Bana, ni wakati mwingine star kutokea ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, Harmonize anazidi kupeperusha bendera ya Bongo Tanzania kule nchini CONGO. Na last time tumemwona akifanya vitu vikubwa, mapokezi yake yalikuwa ni mapokezi fulani hivi ya kwenda, yani mapokezi makubwa, lakini pia amebahatika kukutana na nyota tofauti tofauti ambao wanapatikana kule CONGO.
Mhm. Ndio.
Tumeshamuona akiwa na Innoss'B, lakini tumemwona na Koffi na Willow. This time around Harmonize anaonekana yupo kwenye mazingira ya kuandaa kazi na mtu mzima FALLY IPUPA. Ni nini kipo hapa katikati au anafuata nyendo za Diamond Platnumz?
Nafikiri kwanza Harmonize amekuwa ni msanii bora kwa sasa kwa sababu anaanza kudeal na wale wasanii ambao kimsingi wamekuwa bora zaidi kwenye mziki ndani ya CONGO lakini pia nje.
Ndio. Ndio. Yeah.
Speaking of FALLY IPUPA ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na consistency kwenye kazi zao na amekuwa akifanya kazi nzuri mfululizo.
Ndio, ndio. Ndio.
Tunafahamu kazi wengi, tunafahamu kazi za FALLY ni kazi kwanza ambazo kibongobongo zimekuwa zikichezwa sana, kibongobongo zimekuwa zikiimbwa sana.
Yeah. Ndio, ndio. Ndio.
Ukienda kwenye zile live bands especially kwenye clubs au kwenye sehemu za starehe kama bar zile, utaweza kujionea jinsi gani ambavyo nyimbo za FALLY IPUPA zinapendwa na zinakuwa requested mara nyingi, kitu ambacho kama Harmonize kama ambavyo tumeweza kushuhudia wakiwa pamoja, huenda labda kukawa kuna lengo la wawili hao kuweza kuingia studio na kuweza kuproduce ngoma na kutusogezea sokoni.
Ndio, ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Nafikiri kitu ambacho kitaweza kufanya Harmonize aweze pia kupata fan base kubwa ni kuweza kufanya kazi pamoja na FALLY IPUPA.
Ndio, ndio.
Tunafahamu FALLY IPUPA anayo fan base kubwa tu, sio CONGO tu.
Ndio, ndio.
Tumekuwa tukimwona mara nyingi ni mtu ambaye amekuwa akiishi Ufaransa.
Ndio.
Na moja kati ya kazi zake nyingi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, ile ngoma ya Associé kwa upande wa Ufaransa tunafahamu imefanya vizuri sana na anayo fan base kubwa kubwa kubwa.
Ndio. Yeah. Mapokezi yalikuwa ni makubwa.
Kwa hiyo endapo Harmonize kutoka Konde Gang akiweza kufanikisha hili, nafikiri pia inaweza ikawa ni njia moja ama nyingine ya kuweza kufungua milango ya kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Ndio. Yeah. Lakini pia tunafahamu licha ya kama ambavyo umeweza kutusogeza ngoma ya Associé ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa na ikazidi kumtengenezea milango mikubwa mtu mzima FALLY.
Ndio. Yeah.
Lakini pia ukiachana na hivyo, FALLY ni mshindi wa tuzo mbili za BET. Hiyo inabidi ifahamike kutokana kwamba amekuwa anashinda tuzo hizo za BET kama Best African Act.
Yeah.
Lakini ukiachana na kuwa na mshindi wa tuzo mbili za BET, pia project ambayo alianzisha mtu mzima Robert Kelly, wengi tukimfahamu kama R. Kelly, ambayo ilifanyika mwaka 2008 ikiwa inafahamika kama 108.
Ndio.
Moja kati ya project ambayo ilimhusisha 2Face Idibia kutokea Nigeria, ikamhusisha Alikiba, Ali Saleh Kiba kutokea Tanzania, lakini ikamhusisha FALLY IPUPA kutokea CONGO, ikamhusisha mtu mzima Navio kutokea Uganda, na Kenya ilimhusisha mwanadada Amani if I'm not mistaken.
Yeah. Yeah, ndio.
Sasa hiyo project ambayo waliweza kuiandaa ni moja kati ya project pia ambayo iliweza kumtengenezea mlango mkubwa wa kutokea mtu mzima FALLY IPUPA.
Yeah, ndio.
Kwa wafuatiliaji wa muziki wa CONGO, FALLY IPUPA tunafahamu kabisa kuanzia mwaka 1996 alikuwa ni moja kati ya memba wa bendi ya mtu mzima Koffi Olomide.
Yeah, ndio.
Kikubwa alifanya vizuri akiwa na bendi ya Koffi Olomide, mtu mzima FALLY IPUPA kuanzia mwaka 1999 kama ambavyo nimekuambia mpaka mwaka 2006 alipokuja kuachia Soul Project yake.
Ndio.
Bado ni kijana mdogo FALLY IPUPA ambaye amezaliwa siku ya tarehe 14 Disemba mwaka 1977, lakini pia amebahatika kufanya kazi na wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz. Pengine FALLY IPUPA ni kitu gani ambacho kimekuwa kinachagiza watu wengi wanapenda kumshirikisha kwenye ngoma zao?
Yeah.
Ukiangalia wasanii kama kina Mr Flavour pia, ukimwangalia mpaka R.
Ndio.
Kelly aliweza kumuona. Ni kitu gani ambacho kinachagiza watu waweze kumtumia kwenye collab zao mpaka Harmonize tunaona sasa hivi anayo kiu ya kumtumia?
Nafikiri ni uandishi wake, lakini pia ile melody ambayo amekuwa akiitumia katika nyimbo zake.
Ndio.
Ukijaribu kufuatilia nyimbo nyingi za FALLY IPUPA utagundua kwamba ni nyimbo ambazo ameandika au ana uandishi ambao umekuwa umetulia sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia kingine ni ile historia yake ya muziki.
Yeah.
Tunafahamu kwamba kama ambavyo umeweza kutusogeza ni kwamba FALLY IPUPA originates yake ni kwamba alikuwa ni dancer katika bendi ya Koffi Olomide.
Yeah, Koffi Olomide. Yeah.
Kwa hiyo ungeweza kuona jinsi gani ambavyo watoto wanatoka kwenye familia za kimaskini wanakuja kuwaswa na kupata nafasi.
Ndio, ndio.
Nafasi ambayo aliweza kuipata ni kuwa dancer, lakini pia naye alikuwa na kipaji mbali na kuwa dancer, kumbe ana kipaji kingine ndani ambacho ni uimbaji.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Pindi kilivyokuja kuvuma na kuonekana, Ikaonekana tena FALLY ni moja kati ya watu ambao wana kipaji kikubwa cha kuweza kuimba.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo pia hii ya background yake na ni moja kati ya kitu ambacho inavutia kila msanii kuweza kufanya naye kazi.
Ndio.
Lakini licha ya hivyo ni msanii mzuri, ni mwimbaji mzuri, na ni mwimbaji ambaye amekuwa akifuatiliwa zaidi na watu wengi hususan nchi nyingi nyingi duniani.
Ndio. Ndio, ndio.
Na moja kati ya nchi ambayo kimsingi FALLY IPUPA amekuwa anaamini kama ndo sehemu yake au ndo eneo lake la kuweza kujidai ni kule nchini Ufaransa, sehemu ambako ameweza kuinvest hata mabiashara yake mengi, ameweza kuinvest majumba na kila kitu ambacho kinafaa kuwa kwenye property zake.
Ndio, ndio. Yeah. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa Harmonize kama ataweza kufanikisha hili, na nafikiri nyuma ya hili kunaye mwanadada Kajala ambaye tunafahamu ndo maneja wake.
Ndio, ndio. Meneja ya.
Nafikiri mipango yote ya kuendelea kukamilisha au kuhakikisha kwamba wanapata kolabo na msanii FALLY IPUPA inaenda kufanikiwa.
Yeah. Yeah.
E bwana, unaonaje kazi ya mwanadada Kajala kwa hili ambalo ameweza kuanza nalo la kutaka kuwakutanisha na kuwawezesha kufanya kolabo FALLY pamoja na msanii wake Harmonize?
E bana, asante kwa uchambuzi wako mzuri kama ambavyo umeweza kutusogeza na the way ambavyo FALLY IPUPA ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi kutake over. Sasa kwa upande wa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, tunafahamu Mwijaku alishakwambia ana uwezo mkubwa na IQ kubwa, ameweza kufanya makubwa ndani ya Bongo Flava.
Yeah, ndio.
Sasa hivi watu wanamtegemea aweze kufanya makubwa ndani ya amefanya makubwa ndani ya Bongo Movie.
Yeah.
Sasa hivi anategemea afanye makubwa ndani ya Bongo Flava.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanakisubiria, most especially wanakisubiria kwa hamu kuweza kuona ni kitu gani ambacho atakifanya, lakini akifanikisha kupata hii collab na FALLY IPUPA itakuwa ni mwanzo mzuri. Last time tunaona ameshamsevisha Harmonize kupata visa kwa wakati akiwa anaenda Uturuki, na akipata tiki ya FALLY IPUPA kuweza kufanya collab na Harmonize itakuwa ni kazi nzuri.
Ndio. Ndio.
FALLY IPUPA tunafahamu kwamba ukizungumzia CONGO, kwa watu ambao wanaofahamu vizuri muziki wa CONGO ni kwamba waliotoka zamani, ukiongelea kina Koffi, akina Papa Wemba marehemu, ukiongelea kina Ferre Gola au ukimwongelea mtu mzima Awilo Longomba, wale watu inasemekana kwa kawaida uwaga ni ngumu kuweza kutoka kwenye mikono yao.
Ndio. Ndio. Yeah, ndio.
Yaani CONGO kuna wasanii wengi wana vipaji, lakini kutoka we kama wewe kuja kusimama inakuwa ni ngumu, lazima utokee kwenye bendi.
Inakuwa ngumu.
Au ndio maana unawaona kina Christian Bella wana shift kutoka kule wanakuja Tanzania kuangalia soko.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo unakuta bendi kama ya Koffi Olomide ina takriban watu karibia 98. Unaangalia bendi karibia ya Awilo ina watu kama 50 60 hivi nyuma yake.
Ndio.
Wasanii bendi sasa FALLY IPUPA ni mmoja kati ya watu kutokea kuwa dansa na akaweza kutoboa, kutoka kuwa dansa na mwimbaji wa Koffi Olomide akaweza kutoboa na akawa msanii mkubwa. Kwa Innoss'B kilichomsaidia kutoka ni kwamba kipindi akiwa mdogo, ana takriban miaka 13, alishiriki kwenye shindano ambalo alikuwa ameanzisha msanii Akon, ambalo alikuwa anafahamika kama Vodacom Stars.
Ndio.
Ilikuwa linatafuta waimbaji wenye vipaji sasa wadogo duniani kote, ambapo kwa hapa Tanzania alimpata Mayunga, alifanikiwa kufanya collab na Akon, lakini pia Innoss'B mwenyewe na yeye ni mtu ambaye alifanikiwa kufanya collab na Akon na ikamfanya aweze kutoboa.
Yeah, ndio. Ndio.
Tofauti na hapo ingekuwa ni ngumu na angeendelea kusota kwenye bendi za watu. Sasa FALLY IPUPA kutokana kwamba amefanya mapinduzi yeye pia kwenye muziki na Kajala pia amefanya mapinduzi kwenye Bongo Movie, kama akibahatika kumpata na akamtarget na moyo itakuwa ni kitu kikubwa.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo tunategemea mtazamaji wetu utakuwa na maoni yako, utatudropshia maoni yako comment section kwa na utakuwa umeshare kinoma na mimi naitwa Elvis, ni kama na sign out.
Mimi naitwa Bella hapa.